La kwanza, ni muhimu kwenu kufahamu vipaumbele vya serikali na jinsi mtakavyovitekeleza katika mipango yenu. Lazima kujua serikali vipaumbele vyake ni nini. Moja kati ya vipaumbele hivyo ni access to justice. Access to justice. Ili mwananchi wa kawaida apate haki, lazima mifumo huku ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo hapo tuna kazi ya kujiweka vizuri. Jambo la pili, kila mtumishi ashiriki katika kuhamasisha sensa ya makazi ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Hii sensa siku zote imekuwa ni sensa ya watu. Hii ni sensa ya watu na makazi. Sio tu tushiriki, tuna wajibu wa kuhamasisha. Kila mmoja akifanya hivyo, zoezi hili litakamilika vizuri, na ni zoezi muhimu sana katika kupanga maendeleo. Hata Mheshimiwa AG anatamani kujua anawahudumia Watanzania wangapi. Sio kwa estimation, kwa namba husika. Hata nyinyi kwenye mikoa yenu mnatamani kujua mnahudumia Watanzania wangapi. Na mipango yote ya maendeleo inaanzia kwenye sensa. Kila mtumishi anatakiwa kuwa mbunifu na kuwa na teamwork. Ubunifu na teamwork. Haipendezi kufanya business as usual. Ubunifu ni muhimu sana. Nimefurahi kusikia ubunifu ambao Mheshimiwa AG ameuongelea hapa. Sasa kila mtumishi akiwa na ubunifu huo katika eneo lako la kazi, tutasaidia sana kuleta tija. Lakini muhimu kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya utumishi ili kuongeza tija na ubora wa kazi. Usifanye tu kazi unavyojisikia wewe, lazima tuongozwe na miongozo hiyo. Pia ni muhimu kuongeza mawasiliano na mashauriano baina yenu na pia kubadilishana taarifa ndani ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Nimesikia hapa kuna divisheni nyingi tu. Sasa sio kila divisheni inakwenda vertical. Kuna wakati muende horizontal communication ili muweze kubadilishana mawazo hayo. Na usijidanganye kwamba ukiwa kwenye division fulani ni ya kwako, hapana. Kesho utabadilishwa, utaenda kwenye division nyingine. Serikali ndivyo ilivyo. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu hapa alikuwa state attorney in charge kule Mwanza, akatoka akawa DPP, akaenda akawa jaji, akaenda akawa jaji kiongozi. Sasa hivi ni Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Na huwezi kujua kesho atakuwa wapi. Ndivyo utumishi wa umma ulivyo. Kwa hiyo tusipersonalize hizi division zetu, hatuwezi kujua kesho tutakuwa wapi. Hata mimi katika nafasi za kisiasa, hii ni wizara ya tatu. Nimekuwa mambo ya nje kama naibu waziri, nimekuwa maliasili na utalii, sasa nimerejeshwa nyumbani kwenye katiba na sheria. Lakini hapa sio kama nimefika katika kazi hizi. Sasa ni vizuri uweke mawasiliano mazuri na wenzako. Inawezekana huko unakotengeneza kwa wenzako ndio utakwenda kesho. Kwa hiyo nyinyi kwenye division msianze kuwekeana mipaka hapa. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kesho anaweza kukuhamisha akaweka division nyingine. Alafu wewe ndio ulikuwa unaiponda hiyo, hutaki ifanye kazi na nini, itakula kwako. Jambo jingine ni uviko 19. Ugonjwa huu ni hatari sana. Ugonjwa huu upo. Tunachotakiwa sisi ni kuchukua tahadhari kwa kufuata miongozo ya wataalamu wa sekta ya afya. Lakini pia tuendelee kumuomba Mungu.
Ili atuepushie balaa hili. Muhimu zaidi pia ni kuimarisha mifumo ya kufuatilia utendaji kazi wa mawakili wote wa serikali. Na hili nisiseme sana kwa sababu AG ameliwekea msingi mzuri sana. Wanasheria wote wa serikali, mashirika ya umma na taasisi zote, bosi wao ni AG. Ukiwa kwenye halmashauri, ukiwa kwenye shirika la umma, ukiwa kwenye taasisi yoyote, bosi wao ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo ni vizuri mwanasheria mkuu wa serikali awe na mfumo wa kufuatilia utendaji wao wa kazi.